Imezoeleka kuwa wanaume wa Kizanzibari ndio wanaume pekee wanaopenda kwenda sokoni kununua mahitaji ya nyumbani. Tamaduni hii imekuwa ikiendelea kukua na kukua kadri siku zinavyoendelea. Ni nini hasa sababu ya wanaume wengi kwenda sokoni wenyewe? Je, ni dini au ni wivu wa kimapenzi? Mtazamaji wa KTV TZ Online, leo tumetembelea katika soko kubwa ambalo lipo eneo la Darajani kwa lengo la kutaka kujua kwa nini wanaume wengi hupenda kuja sokoni kuliko kuwatuma wake zao.
Wanaume wengi wanapenda kuja sokoni kuliko wanawake kutokana na utamaduni za dini yetu ya Kiislamu na vile vile tamaduni za wazee wetu ambazo tunatoka nazo nyuma.
Mke wangu sipendi apate tabu, bora njitu mimi mwenyewe nimtimize kila kitu. Yeye ananiagiza tu, nataka hichi hichi nikamnunulie.
Sio wivu. Sio wivu. Yaani ukitazama nini ya dini yetu inavyozungumza kuwa mwanamke ni mtu wa stara, hataki kutembea tembea ovyo bila sababu. Na ndio ile kubwa linalopelekea kwa wanawake wengi kukaa nyumbani na wanaume kuja masokoni kwa ajili ya kutafuta huduma.
Haya ni sahihi kwa sababu mwanamume ndio mwanamume, hata katika safari yote ambayo sio hapa tu, hata safari za nje, safari za kila aina, basi mwanamume yuko juu kwa hali yote anapokuwa.
Mimi nahisi ni mila na desturi za Kizanzibari, mwanamke hatakiwi kuwa exposed kupita kiasi. Tulivyozoea mwanamke ni mama wa nyumbani, baba ndiye akahangaike amletee mama nyumbani.
Ni jambo la kawaida tu. Tumezoea wanaume Wazanzibari wanapenda kwenda sokoni kuwanunulia wake zao kila kitu, kwa sababu kwanza hawapendi wake zao wapate shida. Mimi leo nimetamani kuja mwenyewe. Ndio, unaweza ukaja, hamna anayekuzuia.
KTV TZ Online haikuishia hapo. Iliamua kuwatafuta baadhi ya watu waliozaliwa Tanzania bara na kwa sasa wanaishi Zanzibar. Wanazungumziaje hali ya wanaume wa Zanzibar ukilinganisha na wanaume wa bara kwenda sokoni? Ni mapenzi ya kumpenda mke ama ni kusaidiana kazi?
Kwa bara, kwa tamaduni zetu, wanaume hawaendi sokoni. Wanaume kazi yao kubwa ni kwenda kazini na hawashughuliki kabisa na swala la jikoni, hairuhusiwi kabisa. Kwa upande wangu mimi naona Wazanzibari wanachofanya ni sahihi kabisa. Mwanaume inabidi amsaidie mke wake.
Utaratibu wa wenyewe walizojiwekea au kama labda na swala la wivu, maana wenzetu wanao mashallah kwa mambo hayo. Ehe, lakini kwa sisi kule bara naona hiyo kitu ni ngumu sana. Sisi
Bara wanaume wanaenda hawaendi sokoni.
Hawaendi tena da, yani ukiona hivyo tunaanza kufinyana wenyewe kwa wenyewe ni
Mnafinyana kwa nini?
Kwamba tuamona ajabu mwanamume huyo, kwanza unaweza ukaonekana bahili, ukaonekana mambo mengi tu tofauti.
Mimi naona kama kidogo mfumo dume kidogo kwa Zanzibar. Labda dini, kutokana na dini yao, lakini kwetu kule unajua tena asilimia kubwa ni mchanganyiko.
Huwa wanaume wengi tunawaga tuna wivu. Isitoshe za akaja mke wangu hapa nikampa 10,000 bana kanunue vitu sokoni. At least yeye unajua sokoni, kama unavyojua sokoni siku zote ni maeneo kama yachanganyikana kwa watu wengi. Anaweza akampa 10,000 pale, afu kumpa 10,000 akabana bana. Akapingine akaenda kununua vipodozi au akawa vitu vile vitu vingi, ila anompa ni ndogo. Huo itakuwa kama ni wivu. Lazima tuwe na wivu na wake zetu, maana tumepata kwa shida.